Pambano la tatu ndio lilikuja kunipa ubingwa ambao nilikuja kucheza na Klitschko Kato, huyo wa Czech Republic.
Pambano lipi hilo?
Huyo ndo nilikuja alinipa ubingwa baada ya kuja kumpiga sasa kwa kipigo ambacho kilikuwa kizuri, ubingwa wa dunia wa WBF.
Ubingwa gani ulikuwa? Ah, hongera sana.
Asante sana.
Ehe, ilikuwaje labda mpaka ikaendelea kuwa unapanda ndege tu?
Baada hapo sasa kuonekana ninaonekana katika uwezo wa boxing, narudi Tanzania naweza nikacheza fight moja naenda kucheza Ulaya, ambao ndio nikatoka, yani hizo ndio zilikuwa zinanitangaza zaidi. Sababu nilipoenda Urusi nikacheza boxing na bondia ambaye alikuwa ni bondia wa uzito wa kilo 72. Yule bondia alikuwa ni mzuri sana, lakini kwa uwezo na umahiri wa mchezo wangu na kuelewa boxing, nicheza naye mpaka kumaliza raundi 10. Jina langu la kwanza kabisa walikuwa wanaita calculator ndogo. Yaani calculator ndogo kama ukibofya bofya ti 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 jibu hapo hapo. Ndio maana jina langu mimi la kwanza. Lakini baada ya kuendelea watu wakaanza kunipa majina ambayo mengine wakasema bwana jite Kiberiti, jite nani, kapteni.
Mbona kuna jina lile la captain ndio unalisikia?
Ile kapteni nilipewa kwa ajili ya mambo ya amateur. Amateur nilikuwa kapteni wa timu ya mkoa. Kwa hiyo ile kapteni yangu ndio nilikuwa naenda nayo. Basi baadaye akasema bwana wewe usibadilishe jina, jipe kapteni. Lakini mazoezini watu walikuwa wananiita calculator ndogo.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako bora kabisa cha TKO, Technical Knockout, kipindi ambacho tunazungumzia masuala mbalimbali ya mchezo wa masumbwi, ikiwemo tunazungumza na mabondia, makocha, marefari pamoja na majaji. Mimi mtangazaji wako Rajab Mamila Super D, karibu. Bondia Kalama Nyilaila, karibu sana Kalama Nyilaila.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Moja kwa moja wapenzi walikuwa wanahitaji kujua kwamba historia yako fupi kwa ujumla, ulianzia wapi mchezo wa ngumi na sasa uko wapi na malengo yako ni nini?
Kiujumla mchezo wa ngumi nilianzia mkoani Mbeya. Mkoani Mbeya ni mwaka 1994 ndio nimeanza kujifunza ngumi rasmi. Kikubwa kilichonivutia katika mchezo wa ngumi kana kwamba nilikuwa nahangaika katika kuangalia sehemu gani ambayo itanifaa katika michezo, kwa sababu nimecheza michezo mingi sana mpaka nimekuja kufikia kucheza boxing. Nimecheza sarakasi, nimecheza muziki, ndio nimekuja kucheza boxing, na nimecheza mpira, ndio nikaja kucheza boxing.
Hiyo boxing sasa ulianzaje labda mpaka ukawa mpaka sasa hivi unajulikana dunia nzima, kwa sababu ni wewe tayari ni bondia ambaye pekee ambaye katika mabondia wa sasa hivi ambao ushaenda nchi za nje na ukushinda. Labda ulianzaje kipindi hicho ambacho unaanza, unaweza kukumbuka labda nani, ni vipi, ilikuwaje kwaje labda?
Mtu aliyonihamasisha zaidi katika kucheza boxing ni Omen Scout Mwansile, ambaye huyu ni marehemu, ndio alionihamasisha kucheza boxing pale mkoani Mbeya, ambao wao walikuwa wanafanya mazoezi karibia na nyumbani kwetu. Kwa hiyo ndio alinihamasisha mimi kuweza kucheza boxing, kwa sababu nilikuwa naenda kuangalia katika mazoezi yao. Basi na mimi nikajikuta mmoja wapo wa kupenda michezo hiyo, kwa sababu nilikuwa mwana michezo. Nikaanza kufanya mazoezi kwao, basi wakanikubali. Baada ya kunikubali wao, wakaendelea kunipa support kwamba mimi naweza kufanya boxing. Kwa hiyo nilijikuta
Labda unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani?
94, ilikuwa 94.
Miaka 94.
Ndio 94.
Kwa unajifunza miaka 94 mpaka ilivyofikia kiwango gani labda ukaanza kucheza ulingoni?
Kwa kweli nilijifunza ngumi kwa muda tuseme kama wa miaka mitatu, kutoka 94, 95, 96. 96 ndio nikaanza kucheza ngumi.
Ilikuwaje sasa katika mashindano ya amacha na umefikia level gani?
Kwanza nilianza kucheza hiyo amateur kufuatana na mashindano ambayo yalikuwa yanaandaliwa kimkoa. Nilicheza mashindano ya, kuna mashindano yalikuwa yanaitwa Mwanguku Cup mkoani Mbeya. Basi niliweza kuwa mshindi baada ya kupiga mabondia kama wawili mpaka kufika fainali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa changamoto na watu walikuwa wananisupport baada ya kuonekana ninavyocheza ulingoni. Nilikuwa napata watu Toka sehemu mbalimbali, nikiwa na watu wageni wananipa support.
Hebu tuelekeze sasa jinsi gani ulivyokuja kuachana na ngumi za ridhaa na kuingia katika ngumi za kulipwa. Ilikuwaje labda mpaka ukaingia ngumi za kulipwa wakati ngumi za ridhaa ndo zenye ajira nzuri tu?
Ni kweli nilikuwa kwanza malengo yangu yalikuwa ni kupata kazi katika kutegemea katika viwango vya kupata kazi katika majeshi. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri mimi nilikuwa nakaa mkoani Mbeya, nilikuwa nikifanya mashindano hapo narudi mkoani Mbeya na nishaweza kuchaguliwa timu ya taifa. Sasa ilikuwa nafasi moja nzuri ya kuweza kupata ajira, lakini kikubwa kilichokunishinda mimi kupata ajira kwamba nilikuwa mkoani Mbeya. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam walikuwa wanapewa sana support kuliko watu wa mikoani. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya mimi mpaka nikashindwa kupata ajira rasmi. Kwa hiyo kwa sababu nilishaitwa timu ya taifa kipindi kile yuko Nasi Tarimo ndo anaongoza masuala ya amacha. Alinihitaji mimi, lakini ilionekana kwamba ilishindikana kwa sababu inabidi nitumie pesa zangu mwenyewe kuja Dar es Salaam kuja kufanya mashindano ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo ikawa ni vigumu kutafuta pesa na kuja kucheza boxing.
Au mwaka gani ulianza pambano lako la kwanza la ngumi za kulipwa?
Ubondia alikuwa anaitwa Bagaza Mwambene. Alikuwa yupo huyo, kwao ni Kyela, pale pale Mbeya, lakini kwao ni Kyela, mimi Mbeya mjini.
Bagaza Mwambene si mpaka leo bado upo?
Kwa hiyo tulifanya hilo pambano mkoani Mbeya, ndio pambano la kwanza la kuweza kunitangaza mimi rasmi katika professional. Nilimpiga KO ya raundi ya pili.
Na labda sisi Dar es Salaam ulifika mwaka gani kwa ajili ya nini labda?
Hapa Dar es Salaam nilifika kwa ajili ya pambano rasmi. Ilikuwa ni pambano la nicheza kwanza, pambano la kwanza nilicheza na bwana mmoja namuita Fred George. Fred George nicheza naye, ilikuwa pambano lilifanyikia, ilikuwa pale wanasema ile wanasema tuna panaitwa Sheraton sasa hivi.
Sheraton Hotel.
Sheraton Hotel ndio pambano lilifanyikia pale. Hilo pambano kwa hiyo nilicheza vizuri, nilimpiga Fred George na ndio pambano ambalo lilinileta katika mazingira tena mazuri zaidi baada ya kumpiga bondia ambaye anaonekana alikuwa ana jina, nikampiga.
Ni pambano la ubingwa au pambano la
Ilikuwa pambano la kawaida tu, liliandaliwa pambano maalum, waliandaa watu wa Toyota. Mapambano niliyocheza mengi kwa hapa Dar es Salaam, nimecheza na Maneno Uswadi ambaye nilipiga knockout ya raundi ya pili. Nilichukua ubingwa wa Tanzania. Nikacheza na bondia Mada Maugo, naye tulicheza naye, ilikuwa Magomeni DC Kondoa pale, nikampiga. Tukacheza na bondia yule marehemu Liston Chiwa, na bondia wengine Mbaruku Heri, naye nilimpiga, ilikuwa knockout ya round ya technical knockout ya round ya 6. Kwa ni mapambano ambayo yalikuwa yamenipa hali morali na changamoto kubwa sana katika kuweza kufanya boxing, kwa sababu nilikuwa nacheza na watu ambao wanajiandaa, afu watu wana munkari wa maisha, wana munkari na mchezo. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupita kufuatana na mazoezi yangu na munkari wangu wa mazoezi na munkari wa maisha.
baada ya hapo labda jinsi ulivyocheza, labda pambano lako labda la kwanza kabisa katika nje ya nchi ni pambano gani labda unalikumbuka ulichenda kucheza nchi gani?
Pambano langu la kwanza nilicheza nchi ya Ghana. Hilo pambano la Ghana ndio lilikuwa pambano langu la kwanza kabisa kucheza hilo pambano. Kwanza hilo pambano lilikuwa katika historia ambayo niliweka best kwa sababu nilienda katika hali ngumu na ni pambano la kwanza, kwa sababu nilitoka katika pambano kucheza na mimi na bondia Rashidi Matumla hapa Dar es Salaam. Pambano langu likaonekana limeonekana kama halikuwa fair katika kuweza kutoa matokeo. Kwa hiyo kilichokuja kuonekana kwamba baadaye nikaona ai, boxing ninakokwenda siko mimi kama mimi, kwa sababu nafanya jitihada kubwa za kufanya mazoezi, lakini nikifikia kumaliza na mtu nakuwa nashindwa kupewa ushindi. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya kwamba mpaka nikate tamaa kuachana ngumi kufuatana na nafikia sehemu zile zilizokuwa kuu, afu nakuta nanyimwa nafasi za ushindi ambazo ilikuwa ni kana kwamba sipaiwe matokeo yaliyokuwa halali. Hicho ndio kilichonikatisha tamaa, lakini nilijitahidi kwa sababu nilitoka kucheza pambano la Rashidi na afu ghafla nikaja nikapewa pambano ambalo linaonekana liko nchini Ghana. Pambano lilikuwa la Rashidi huyo huyo, yani pambano la nchini Ghana lilikuwa la Rashidi. Lakini ikaonekana Rashidi ameonekana yuko uzito mkubwa. Uzito wake ukawa mkubwa, basi ikabidi wakisema wanamtafuta opponent aliyocheza na Rashidi ambaye ndio mimi hapa, kwamba nimeonekana nimecheza naye vizuri na nimemaliza lile pambano. Kwa mimi nikawa katika hali ya uzoefu wa kukata tamaa, Nikaja nikashtuliwa bwana na bwana Wambura kwamba bwana kuna pambano nataka ukacheze nje. Pambano lilikuwa la Rashidi, lakini nataka ukacheze wewe kwa sababu unaonekana wewe umecheza na Rashidi, kwa hiyo nafasi yako ipo. Nikafanya mazoezi ndani ya wiki mbili, nikapata nafasi ya kwenda Ghana. Nikacheza pambano lile katika hali ya juu sana, kiasi kwamba alikuwepo kuna rais wa ngumi wa TPBC huyu bwana Ngoi. Ndio ilikuwa siku ya kwanza kuona naye Ngoi mimi Nairobi nani Ghana. Kaniona anacheza ngumi akasema wewe mbona bondia mzuri sana. Nilicheza katika nilionyesha mchezo mzuri ambao wa Ghana waliniona, walinikubali. Niliishia raundi ya 9. Pamoja ilikuwa raundi 10, lakini kufuatana na mazoezi ambayo sikufanya ya kutosha nikaishia raundi ya 9. Mwenyewe nilikatalia kwenye kona baada ya kuona kwamba ile mwili wangu haujakuwa fiti kivile kama ilivyokuwa mwenzangu. Kwa hiyo mwili wenyewe ulinikatalia ndani ya ringi, nikaona niachie, nikaachia raundi ya 9. Jamaa akatangaza mshindi, lakini vile vile watu walinikubali na walinipa support na waliniahidi kunipa pambano nchini South Africa, kwa sababu kulikuwa kuna South Africa walikuwa pale, wakasema tutakupa pambano South Africa. Baada ya kunitangaza sasa rasmi kuonekana nina uwezo wa kimataifa, wa South Africa wakanihitaji. Nikaenda South Africa nikacheza na bondia mmoja mkubwa sana pale South Africa wa kilo 72. Hiyo anaitwa Sepo Mashego. Huyu ni bondia mzuri ambaye amepiga Waafrika wengi sana. Kwa kweli sasa nilifanya maandalizi ya kutosha, kwa sababu nilijua sasa nimeshafikia anga za kimataifa na ambazo nilikuwa nazihitaji mimi. Kwa hiyo nilifanya maandalizi ya kutosha na nilikwenda pale South Africa, bondia niliyopambana ni mzuri, tulipigana kwa standard kubwa ya mchezo na nilionyesha kiwango kikubwa sana. Wasauzi wote walibaki wananishangaa. Walijua mimi nitapigwa mapema sana, lakini kwa hali ya mchezo na jinsi nafahamu mchezo na mazoezi niliyofanya mazuri, nikaonyesha kitu kizuri kiasi kwamba Wasauzi walishangaa. Na nikaja tena yule jamaa akaja akashinda kwa pointi, lakini alishinda kiuhalali kwa kweli. Sio kwamba alishinda mimi, alishinda kihalali kwa sababu jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana na mimi nilikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini nilicheza kwa kujitahidi na uwezo wangu jinsi nilikuwa nao na physical ambayo nilikuwa nayo ndio nikanifanya mpaka nikamaliza. Lakini bado kumaliza ile pambano nikapewa nafasi tena kucheza pambano lingine, sio Afrika Kusini, nikapewa pambano la kwenda Urusi.
Huko kwa Afrika Kusini. Urusi.
Ndio.
Urusi huko ilikuwaje labda?
Baada ya kutoka kwenye pambano hilo nikaja tena katika maandalizi. Kwa hiyo nikakuta ile tena napata morali ya kupewa safari na safari.
Kwa hiyo fight ya Afrika Kusini imezaa fight ya Uswizi.
Ndio.
Ilikuwaje labda mpaka ikaendelea kuwa unapanda ndege tu?
Baada hapo sasa kuonekana ninaonekana katika uwezo wa boxing, narudi Tanzania naweza nikacheza fight moja naenda kucheza Ulaya, ambapo ndio nikatoka, yani hizo ndio zilikuwa zinanitangaza zaidi. Sababu nilipoenda Urusi nikacheza boxing na bondia ambaye alikuwa ni bondia wa uzito wa kilo 72. Yule bondia alikuwa ni mzuri sana, lakini kwa uwezo na umahiri wa mchezo wangu na kuelewa boxing, nicheza naye mpaka kumaliza raundi 10. Nimaliza raundi 10 kwa ustadi mzuri kiasi kwamba watu walinikubali, japokuwa jamaa alishinda, lakini bado waliendelea kunipa support na wakaendelea kunipa na point.
Kwa hiyo ni pambano la tatu la nje ulikuwa umepigwa.
Napigwa, lakini
Kwa mapambano yote matatu umepigwa. Umeenda nje lakini umepigwa yote matatu.
napigwa kwa pointi, kwamba napigwa kufuatana na hali ya mchezo, lakini mchezo wangu unaonekana ni mzuri, na ndio ambao mapambano yalikuwa yananipa challenge kubwa sana.
Lakini mchezo mzuri si kushinda. Ushindi wewe uweze kufurahia ushindi.
Ni kweli uzuri wa mchezo ni ushindi, lakini kuna kitu kizuri ambacho kinaonekana kwamba uoneshe kitu kilichokuwa kizuri, kwamba unaonekana ni mshindi, sawa, na ukawa mshindi namba 2, kuna mshindi wa kwanza, mshindi namba 2.
Yeye kushinda,
Zile zote ni nafasi.
Haya basi tumeona safari ya tatu ukiwa umepigwa tu. Endelea na nani mlolongo mzima mwingine ulikuwaje baada ya kurudi zako Uswizi?
Kwa kweli mapambano ya nje ni mapambano makali, ni mapambano ya watu wenye hali ya morali ya mchezo wa kama inavyoitwa boxing. Ni watu ambao wamejipanga, ni watu ambao wanaifahamu boxing vizuri. Kwa hiyo unapokwenda boxing ya nje, ujue unatoka kimataifa na unakwenda kwa watu waliokuwa wana michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kwa ile hali nilikuwa napambana nao nje, nilikuwa nakutana na vitu ambavyo vigeni. Kwa hiyo nilikuwa na wakati wa kuweza kujipanga tena na vitu vigeni. Kwa sababu nimetoka Ghana, nimetoka kwenda South Africa, lakini bado naonekana nafanya vizuri. Nikaenda
Uswizi.
huko Russia, nikaenda nikacheza boxing kwa hali nzuri. Pambano la tatu ndio lilikuja kunipa ubingwa ambao nilikuja kucheza na Klitschko Kato, huyo wa Czech Republic.
Pambano lipi hilo?
Huyo ndo nilikuja alinipa ubingwa baada ya kuja kumpiga sasa kwa kipigo ambacho kilikuwa kizuri, ubingwa wa dunia wa WBF.
Ubingwa gani ulikuwa?
Hongera sana.
Asante sana.
Baada ya hapo labda hizi ubingwa huo ulikuwaje kwaje? Ulishinda kwa pointi, knockout au ilikuwa vipi?
Hilo pambano nilishinda kwa pointi kwa sababu nilionyesha umahiri wangu wote na niliweza kucheza kwa kumudu mapambano kufuatana na mapambano nilikuwa nimeanza nayo mwanzo. Yalikuwa ni magumu na ndio alikuwa ananipa challenge na kuweza kuniweka vizuri. Kwa hiyo nikaja kufikia pambano la nne ndio likaja kunitoa kwamba sasa nikaonekana bingwa zaidi.
Kwani hapo maandalizi yako yalikuwaje? Labda ulikuwa kocha gani alikuwa anakusimamia kipindi hicho?
Kipindi hicho kwa kweli unajua boxing yetu jinsi ilivyo, niko katika jimu ya Francis Miyeyusho tukiwa na bwana Edgar, anajiita jina lingine anaitwa Boban Edgar.
Hongera sana. Huyo Boban kidogo namsikia sikia sana katika masuala ya masumbwi akiwa anasaidia vijana wengi. Kwa hiyo kempu gani ilikuwa inaitwa?
Ile ilikuwa inaitwa Lazima Ukae.
Lazima ukae ndio walikuwa wanakusimamia kwa dhati kabisa kuhakikisha mpaka umeshinda.
Hiyo ndio tulikuwa tunapeana sana challenge na bwana Francis Miyeyusho na kuhamasishana na kuelekezana mambo mengi ya msingi ya boxing, na ndicho kilichonifanya mpaka nikaja nikaonekana bingwa katika mchezo wa boxing duniani.
Kwa hiyo ulikuwa ubingwa wa dunia.
Ndio ubingwa wa dunia.
Ulivyorudi maana shamla shamla sijawahi kuzisikia kwamba umerudi na ubingwa, kwa sababu wenzetu wa mipira ya miguu wakirudi Ulaya na ubingwa basi Tanzania nzima inajua. Mbona mimi sijawahi kusikia hata siku moja kwamba leo tunaenda kumpokea Kalama Nyilaila? Kwa nini swala hili linatokea hivi?
Hivi vitu vinakwenda kufuatana na timu ambazo unakuwa nazo kutoka huku ulikotoka hadi kama ni nyumbani. Unajua hii boxing ni biashara. Sasa timu yangu haikuwa vizuri kuweza kujipanga katika swala hili zima. Nilichukua ubingwa lakini timu yangu haikujipanga kuweza kuwapanga waandishi, kuwapanga watu ambao hawakuja kunipokea pale. Kwa kweli ilitangazwa ndio nimechukua ubingwa wa dunia. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kigeni, lakini watu walishangaa. Lakini timu ambayo ilikuja kunipokea mimi airport pale ilikuwa ni timu ndogo sana, ambayo kiasi kwamba haikuwa shamla shamla kubwa, lakini kwa hali niliyokuta sikuweza kubweteka na niliendelea kufanya mazoezi kama kawaida, na ubingwa nilikuwa nao. Walitokea watu kadha wa kadha ambao wanafahamu boxing na wana uchungu na boxing, wanajua boxing ni nini. Walitokea kama nakumbuka Jafet Kaseba alikuja kuhamasisha pale, wakina Kanda Kabongo, wakina Upendo Njau, wale ambao wana morali na mchezo wa boxing, wanaijua boxing ni nini, walikuja. Yaani jina langu la kwanza kabisa walikuwa wanaita calculator ndogo. Yaani calculator ndogo kama ukibofya bofya ti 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 jibu hapo hapo. Ndio maana jina langu mimi la kwanza. Lakini baada ya kuendelea watu wakaanza kunipa majina ambayo wengine wakasema bwana jite Kiberiti, jite nani, kapteni.
Mbona kuna jina lile la captain ndio nalisikia.
Hiyo kapteni ilipewa kwa ajili ya mambo ya amateur. Amateur nilikuwa kapteni wa timu ya mkoa. Kwa hiyo ile kapteni yangu ndio nilikuwa naenda nayo. Basi baadaye akasema bwana wewe usibadilishe jina, jipe kapteni. Lakini mazoezini watu walikuwa wananiita calculator ndogo. Walimu wananiita kapteni. Lakini wanafunzi wenzangu wananipa mimi calculator ndogo kwa sababu wananikubali mahesabu yangu ya haraka. Na nikiwa hapa watu bwana fanya hivi fanya hivi, anafanya vitu vya ukweli kapteni.
Kwa watu walikuwa wanataka kujua ni rekodi yako lazima mpaka sasa ikoje na umefikia vipi mpaka sasa hivi ulipo. Rekodi yako, umecheza mapambano mangapi, umepigwa mangapi, umeshinda mangapi?
Mapambano 34 ambayo nimeshinda. Mapambano 6 ambayo ndio nimepoteza, ambao nakumbuka naweza nikataja mapambano niliyopoteza zaidi na yanafahamika kwa sababu mimi sijapigwa Tanzania kwa mapambano yangu. Nimepigwa na Cheka.
Si umepigwa na Cheka mara mbili.
Naweza kusema nimepigwa na Cheka, nimepigwa Mada Maugo mara moja.
Mara mbili Cheka kukupiga. Mada Maugo wa kupiga.
Mwingine nani alipiga Tanzania? Hasani Matumla.
Hassan Matumla kipindi kile ulikuwa bado mchanga sana.
Naye si ni bondia wangapi? Watatu. Rashidi Matumla wanne.
Katika kuendeleza mchezo wa masumbwi, labda itisti ukapata nafasi ya kukutana na waziri wa habari wa michezo, utamwambia nini? Kitu gani kiongezeke, kitu gani kifanyike katika masuala ya michezo ya ngumi za kulipwa?
Yaani kikubwa ajitahidi kuhamasisha michezo kwa ujumla na masponsa wajitokeze. Wakitoa support kwamba makampuni waingie kupanga kusupport michezo, basi michezo inaweza kawa juu kwa sababu ni sehemu ambayo makampuni yameshawekeza. Baada ya kutegemea kipato cha nje, sasa wadhamini wakafanya mipango hiyo ya kusupport michezo.